Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha. Zile zama za mwanamke hapana, siku hizi hakuna. Tunashiriki mema wa nchi jenzi na tena tunajituma hata kulima okushona kufanya oda nchi kuongoza udaktari mama wasikari dada tunaweza. We are super women. We are super women. Super women. Super women. Super women. We are super women. We are super women. Hey, super women. Super women. Super women. Naye mama Moshi.
Na leo ni siku ya kina mama. Kwa sifa zote ni ya kina mama leo, waliotuzaa na wanaotulea. Haya, mama huyu hapa. Halo mama. Haya msikilizeni.
Halo. Hamjambo watoto wazuri. Marahaba, habari za masomo? Hongereni kwa masomo, hongereni kwa wenzenu kufanya vizuri, nawatakia kila la heri. Niliandika taarifa, lakini bahati mbaya nilikuwa na shughuli nyingine, nitajipanga siku nyingine kurudi nije. Nawatakieni kila la heri, msome vizuri ili kusudi muweze kufanikiwa na ndoto zenu. Basi Mungu awabariki sana, tutakapokubaliana na kidogo nitakuja kuja kuwatembelea na kuwasalimia. Nawatakia kila la heri.
Asante sana Mama Taufiki, Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya, asante. Wape salamu zetu na walimu pia, waambie nawapongeza kwa kazi nzuri.
Asante sana. Ashukuru wako walimu hapa kama sita hapa tuko nao, wanasema asante sana.
Waambie walimu wenzangu na mimi ni mwalimu pia, nawatakia kila la heri.
Wa kwanza majina yamechanganywa, kwa hiyo wa kwanza sio wa mwisho wala mwisho sio wa kwanza. Daniela Kenneth Nyabuya.
Makofi jamani, makofi mengi mengi.
Zawadi chache ya cheti ni zawadi ndogo lakini yenye thamani kubwa sana. Zawadi hiyo ukiitunza, wajukuu wako watakuja kuona na utawatia moyo sana, kwa maana ya kwamba bibi alifaulu akiwa form 2 akapata 1. Sawa eh? Bibi alifaulu kidato cha pili kwa 1 akazawadiwa cheti cha pongezi. Sawa sawa eh? Unaweza mkaona kitu cha kawaida sana, lakini hichi kina thamani kubwa sana kwa vizazi vijavyo, kwa sababu atakayekuja ataona hicho atapata hari mpya zaidi ya kujituma naye aweze kupata zawadi kama hiyo. Sawa sawa. Kumbukeni hiyo wani sio wote tumeipata, si ndio eh?
Manake ni ziada aliyoifanya mwenzetu na anapaswa ashukuriwe na kupongezwa sana. Nanielewa eh? Nanielewa eh? Kwa hivyo zawadi hiyo, nyinyi wengine wa shule ambao mko form 3, kuna zawadi zingine ambazo nilikuwa nimeziandaa ambazo nitamani nifike nazo hapa, sijafika nazo. Nitafanya ziara kwenye shule zenu, nitawaletea zawadi za madaftari na zawadi zingine ambazo zitawasaidia kuendeleza masomo yenu na kutia nguvu kwenye kuhakikisha mnafaulu zaidi. Sawa sawa eh? Maanake siwezi kuja nikasema niwape pipi, pipi haikusaidii kwenye masomo yako, au sio? Lakini kuletea madaftari na kuletea peni na vifaa vingine vya shule vitakusaidia zaidi kuongeza juhudi kwenye kuhakikisha unafaulu, uweze kuletewa zawadi zingine nzuri zaidi ya hizo. Kama ambavyo dada pale amesema yeye ameaim kupokea zawadi nyingi zaidi ya hicho cheti. Nimefurahi sana sentensi yako kwa sababu unapotaka kulifanya jambo kubwa lazima uanze kulifikiria na kulidhamiria. Sawa sawa eh? Huwezi kujikuta tu leo unatoa cheti kama hujadhamiria kutaka kupata hicho cheti. Lazima uamue leo, uamue sasa kwamba nahitaji kupata vyeti vikubwa zaidi ya hivi. Leo umepata cheti cha vijana wilaya ya Chamwino, kesho upate cheti cha mkoa, kesho upate cheti cha taifa, na kesho kutwa upate cheti za East Africa, kesho kutwa tena upate cheti cha nchi nzima, cha dunia nzima hii. Sasa viko vyeti vya masomo mbalimbali vinatolewa na pongezi mbalimbali zinatolewa kwenye vyuo vikubwa, washiriki wa vyuo mbalimbali. Kwa hivyo aim kupata mazawadi makubwa makubwa hayo na utafikia ndoto yako. Vision na mission yake ni moja, kushinda basi.